Serikali kupitia taasisi zake tumeanza kuchukua hatua za kulipa madeni ya muda mrefu ya makandarasi na watoa huduma. Ndani ya muda huu wa mwezi Julai mpaka Agosti tumelipa zaidi ya shilingi bilioni 100 za Kitanzania, na kati ya fedha hizo kati ya bilioni 50 mpaka 60 zimekwenda katika mikoa kwa ajili ya kulipa makandarasi wa ndani kupitia mfuko wetu wa barabara. Na jana tu nilikuwa nikipata taarifa takriban bilioni 30 zingine tumezipata zinakwenda kulipa makandarasi wa ndani. Kwa hiyo makandarasi wa ndani saa hizi kaeni mkao mzuri, karatasi zenu zikae tayari, malipo yanakwenda kwa kasi nzuri sana. Tunayo matumaini tutamaliza madeni haya yote ili tuwanusuru makandarasi wetu, muendelee kutuhudumia, kwa sababu uimara wetu unatokana na uimara wa makandarasi wetu, hususan makandarasi wa ndani. Sisi tunajivunia sana ninyi makandarasi wa ndani. Hivi sasa hivi hapa mkurugenzi wa TANROADS akiwa na kazi yoyote ya dharura, wa kwanza kuwafikiria ni mkandarasi wa ndani. Sasa mkandarasi wa ndani ndio roho ya barabara zetu, mkandarasi wa ndani ndio roho ya uchumi wetu. Kwa hivyo jambo la kutunga sheria ya malipo kwa wakati, Security of Payment Act, nimelipokea. Nitashauriana na wataalamu ili kuchambua faida na athari zake, tukiangalia uwezekano wa kulifanya kuwa ni katika sheria zetu. Na kwa sasa serikali kupitia mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma imeingiza katika NeST mfumo wa usimamizi wa mikataba, ikiwa ni pamoja na uratibu wa malipo. Hatua hii itasaidia kwa kiasi kikubwa katika kutatua tatizo la malipo kwa wakati.
Changamoto nyingine ni kodi. Mfumo wa kodi, kuna baadhi ya sheria za kodi ambazo sio rafiki. Kwa mfano, sheria ya VAT inamtaka mtu anapotoa invoice au certificate, wanaita hiyo ndio tax point. Kwa hiyo maana hapo ndio muda anatakiwa alipe kodi. Lakini uzoefu unaonyesha kwamba unaweza ukatoa invoice ukalipwa hata baada ya miezi 6 au mwaka, lakini tayari umeshakuwa unadaiwa kodi. Kwa hiyo pia hii nayo tutaitolea mapendekezo, ikipendeza serikali iweze kuifanyia kazi. Japokuwa pia tuliwasilisha mapendekezo haya kwa Tume ya Rais ya Marekebisho ya Kodi. Changamoto nyingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukosefu wa mitaji kwa makandarasi, hususan makandarasi wale wa chini na wakati. Makandarasi hawa wengi hawana uwezo wa kifedha wa kuwekeza katika vifaa vya kisasa au kutoa dhamana za kutosha kwenye zabuni, hali inayowafanya washindwe kushindana katika soko. Ukosefu huu wa mitaji unawazuia kupanua shughuli zao, unawazuia kuboresha huduma na kujenga rekodi ya kuaminika ya utekelezaji wa miradi mikubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto nyingine ni ushiriki mdogo katika miradi ya kimkakati na miradi mikubwa. Kwa hiyo pamoja na juhudi za serikali kuhimiza ushiriki wa makandarasi na watoa huduma wa ndani, bado idadi yao katika miradi mikubwa ya kimkakati ni ndogo sana. Miradi yenye thamani kubwa sana kama ujenzi wa reli wa SGR, madaraja makubwa, barabara kubwa za kimataifa inaendelea kutolewa kwa makandarasi wa kigeni. Hali hii inaweka makandarasi wazawa pembeni na inawanyima fursa ya kupata uzoefu na mapato ya kibiashara.
Hii mada kwa kweli imeniamsha kwa kiasi kikubwa kwamba hichi ni kilio cha makontrakta wote, sio wao tu kwamba wako huku, lakini kilio chetu sote kwa sasa huko Zanzibar, na sisi tuna kilio kama hichi. Sisi tulifikiria ni kwetu sisi tu kwa Zanzibar kwamba sisi serikali au Wizara ya Fedha ndio ambao wana Takiwa sisi watulipe au wenzetu wanapotangaza tenda wawe tayari hizo fedha basi ziwe zimeshawekwa ndani ya hiyo kazi yenyewe. Lakini unakuta tenda inatangazwa, lakini vile vile ukiangalia katika kushafanya kazi malipo hakuna. Kwa hiyo hapo kidogo baada ya kunyenyuka wakandarasi, lakini tunajikuta tunakwenda chini. Kwa hiyo tunalogubikwa na hapo ni msongo wa mawazo, na kwa sababu sisi wenyewe hatuzalishi, ni lazima tukope vitu kutoka kwa wenzetu ambao wana source ya kusupply haya material kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo kazi ya serikali. Lakini yule mtu naye huchoka, kwa sababu kila siku anakuwa mnapigiana simu, na wewe kila wakati unapigiwa simu ulipe pesa za watu, unamwangushia mtaji wake, na wewe huku unakuwa unaangusha mambo yako. Kwa hiyo siku ya pili, na maana ikiwa serikali itatengeneza ile backup kwamba unapofanya kazi kama ile inayosema kwamba pay on time, bidding on time, hapo tunaweza tukapata mwamko mzuri na kufanya kazi kwa ufanisi na kazi zetu zikamaliza vizuri.
Unapofanya kazi lazima kuna vitu vibalance, bila hivyo unaweza ukajikuta unachukua maamuzi ambayo sio. Wengine wanafikia kipindi wanajiua, mfano ana madeni, kachelewa kulipwa, na huku mradi wa watu unatakiwa, kwa hiyo wanachukua maamuzi ya ajabu. Kwa hiyo kama wakandarasi wanatakiwa kwamba wajitahidi kupambana na hisia zao, ki emotion, ki IQ, everything wanatakiwa wawe wako vizuri, wa balance, ili wasitoe maamuzi sio katika nani zao. Na pia japo wako bize, wanatakiwa pia washughulikie familia zao, wawe karibu na familia zao ili wajue yanayotendeka nyumbani. Unaweza ukatafuta pesa lakini ukajikuta kwamba huna amani katika nyumba yako, sababu kuna mambo ambayo wewe huyashughulikii yanatokezea, wewe uko bize. Kwa hiyo watoto wanahitaji kuangaliwa, mke anahitaji kuangaliwa. Kwa hiyo mambo unatakiwa ubalance ili kile unachokitafuta upate kukitumia kwa furaha na ukitumie vizuri.
Unaweza muda mwingine ukaanza mradi yani from scratch na bado hujapewa hata advance, na ukafanya kama kampuni ya contractor na ukafikia kati ukawa umeishiwa na fedha pia, na bado tayari kwa ushaomba IPC namba 1, ushaomba IPC namba 2 ya malipo bado. Ina maana kuna challenge nyingi ambazo zinatokea, kwa sababu huku ukiendelea kufanya kampuni inaweza ikanina hasara, na ukiangalia nyuma tayari umeshafanya miradi mingi ambayo bado hujalipwa. Yani, na sio kama ni labda miaka miwili nyuma, inaweza ikawa mpaka miaka mitatu minne. Na jana pia tuliona watu wengi walikuwa wanaongea kwa uchungu jinsi gani ambavyo tayari wameshafanya kazi na bado hawajalipwa. Na maana kampuni wamesema, yani kuna wengine mpaka wamekata tamaa.
Mimi kama mratibu wa haya mafunzo ambayo watu wanapata vyeti leo, nimefarijika sana kwa sababu mwaka huu tumeamua kuwajumuisha wakandarasi wote wa kutoka Tanzania bara na Tanzania visiwani. Sisi kama TUCASA, lengo letu kubwa ni kuhakikisha wakandarasi wazawa wananufaika na miradi ambayo inatengwa na serikali. Kipindi cha nyuma wakandarasi walikuwa hawanufaiki kwa sababu kwanza walikuwa hawana ujuzi wa kuweza kufanya zile miradi. Miradi mingi ilikuwa inafanya na makandarasi wa nje. Sisi kama TUCASA tukaamua kuweka program ya kuweza kuwatrain wakandarasi wetu. Mwaka jana tulijaribu kuwatrain wakandarasi jinsi ya kutumia mfumo wa manunuzi wa serikali, tuwatrain jinsi ya kuweza kusimamia miradi yao. Na mwaka huu tumejitahidi, tumefanya mafunzo sehemu zote, tumefanya mafunzo Tanzania bara, tumewafundisha watu jinsi ya kusimamia miradi zao, jinsi ya kusimamia pamoja na mikataba yao. Na vile vile kule Zanzibar tumefanya mafunzo jinsi ya ukarabati wa barabara na majengo, na wameitikia kwa wito. Tuna wahitimu kutoka Zanzibar wako wahitimu 70 na wahitimu kutoka Tanzania bara wako 50. Kwa jumla tuna wahitimu 120.